Na simulizi za mwana upwa.
Yaani mwenzako? Haya, nimewafuatilia wale watu kama nilivyokuambia ile story.
Niambie. Mhm.
Nimewafuatilia mwenyewe. Nakuta hao mara wanaenda chocho hii, mara chocho ile.
Ehe.
Kwani yaani nikaacha hata kazi.
Shoga unavyojiombea.
Nikasema watu lazima niwafuate mpaka wanakoenda.
Aha.
Kiguna njia mwanamke mie.
Ehe.
Moja mbili, moja mbili au anaingia chumbani kwa yule kijana. Nikamwangalia yule dada mwenyewe anaingia chumbani kwa kijana, nikamwambia kwanza, nikamwona yule kijana kana kaa punguani, dada gani yule wa kumchukua?
Shoga na unavyojiombea na wewe.
Nikatoka nikarudi nyumbani, si ndio kukuta maharage yameungulia.
Ah, kisa.
Mbea.
Ah, na unaweza.
Mungu wangu. Sasa nikamwita mdada fulani alikuwa pale nyumbani, nikamsimulia. Kumbe yule dada vile namsimulia yule kijana ndo anatoka naye, ndo bwana wake. Sasa nikakoroga mwenzio.
Tena.
Nikaanza kujikosha tena, si unajua tena mbea mwenyewe unayaribu mwenyewe unayatengeneza.
Ehe.
Oh, shoga yangu.
Oh, jamani. Shoga unayaweza.
Dada mwenyewe yule katupia picha mpya. Ona alivyopendeza mwenyewe.
Shoga hapo kadamshi kweli kweli hapo. Mwenyewe unamuonaje? Eh?
Kada mshikitu gani? Sijui ndo madanga yake anampendezesha, ona. Ona.
Shoga na wewe tena unaweza.
Haya. Juma ngapi? Iliyopita katupia picha hizi tatu.
Mm.
Bwana. Kwanza una anarudia rudia tu nguo kama ni muongo, ngoja nikuoneshe.
Mm.
Hii hapa unaona chikia tu.
Mm.
Kavaa tena, kavaa tena. Lakini akipita watu anajiona yeye ndo basi mimi ndo kapendeza, mimi namwangalia tu namweka hapa.
Shoga nakwambia unayaweza. Shoga na wewe una wivu.
Wivu gani bwana, mimi sina wivu. Mimi na mambo yangu tu. Ona.
Ha?
Lakini tatizo lake huyu dada, waume za watu shoga yangu anabeba.
Mhm. Mm. Hapo kwa shoga ndio nikuulize kitu kimoja.
Nini?
Shoga anasikia unatoka na jeba. Ndio jeba anavyojua kubeba wanawake za watu. Na wewe mwanangu umeingia hapo hapo. He.
Unatoka na jeba naye wapi?
Kumbuka wewe ni mke wa mtu. Ah, mimi nakushauri tu hapa shoga yangu. Wewe jeba wewe unajua tena na historia zake hizo. Mimi nimezisikia huko, nimeona nitoke huko nije hapa. Nikwambie wewe ni shoga yangu.
Mshaanza tena habari zenu, mke wa mtu sumu, mume wa mtu sumu sumu, huyo sitakunywa maziwa kwani kitu gani? Mimi jeba kanitaka mwenyewe, kaniomba mwenyewe, ni kijana watu mwenyewe namuona huruma, maskini Mungu anaponihudumia basi. Huko eti simwachi kabisa.
Shoga kumbuka. Shoga kumbuka wewe ni mke wa mtu shoga.
Nini?
Haya, sijui lakini mimi hapa nakuonya hiyo, lakini sio vizuri.
Wewe unajua bwana wako anambeba nani?
Mwanangu unaweza mbebi mtu kwa sababu mwenyewe hapo anamridhisha.
Nyie ndio mnaochelewa. Msipofanya duniani maskini mbinguni kule kuna kufanya, kule kuimba tu ndugu yangu.
Ah, sawa shoga, lakini mimi nilikuwa nakushauri tu hapa, nakupa tu wewe cheka uchekaje, ila siku hapa utakuja kujutia hapa. Oh.
Nyie washauri tena ndio hivyo hivyo mnatia huruma fulani hivi, tunawaelewa jamani.
Ah, shoga.
Tutafanyeje?
Mimi ndio shauri yangu ndio huo, utakuja kunikumbuka lakini. Oh.
Ah.
Mimi nilikuwa nakwambia tu shoga yangu hapa naondoka eh. Najivua.
Haya ni maisha yangu na nitaendelea kuyafanya hivyo hivyo kwa sababu yeye kanipenda na siwezi kumwacha. Sasa nifanyeje bwana? Bye.
Baby, nimefurahi sana kuwepo hapa leo.
Beti.
Ndio.
Kweli?
Sema muda tu ndio hivyo tu. Natamani watu tungerudia tena.
Turudie, nachelewa. Unajua nimemwaga tunaenda sokoni nini kwa watasubiri wewe. Mtu gani anaenda sokoni masaa 20? Eh? Ndio hivyo, mimi nitakaenda sipani.
Nakusindikiza.
Haya basi twende.
Ah, pumzika pumzika kidogo lakini.
Haya, inachelewa ujue. Haya.
Ndio. Ehe, nimekumbuka.
Nini tena?
Si nimekutana na yule boya.
Bwana gani?
Si yule mume wako.
Oya Jeba. Bwana Jeba.
Naam.
Bwana, samahani.
Ndio.
Hali vipi?
Salama tu, habari?
Kwema.
Kwema kabisa.
Mimi naitwa Shinaida.
Mimi naitwa Jeba.
Samahani brother. Nasikia unatembea na mke wangu.
Mimi natembea na mkeo mimi?
Sikiliza, usipaniki. Sio umenielewa. Mimi nasikia unatembea na mke wangu, ila nakuomba kama unatembea na mke wangu achana naye.
Hapana, mimi sitembei na mkeo.
Sikiliza. Mimi bado nikakufuata wewe, mimi na akili yangu timamu.
Blaza, ya mimi kwa mimi hapa mtaani imekuwa kesi.
Sasa sawa. Mimi ninachokuomba tu, kama unatembea na mke wangu achana naye.
Mke wangu na sikiliza, nakwambia.
Ina maana huna uhakika na unachokisema, sio?
Nina akili timamu mzee, nasema achana naye. Mbali nikakufuata najua. Nimeshasikia mzee. Sio umenielewa?
Sawa, sasa usiniguse.
Mume wangu mimi anaogopa sana, hawezi kufanya kitu chochote bwana. Mimi ndo mke wake, ananipenda sana mimi, afu ana wivu tu. Hana kitu chochote bwana. Eh?
Kweli?
Hawezi kufanya lolote. Unaogopa nini? Wewe ndo mwanaume bwana. Yeye anaogopa tu. Kwanza anavyonipenda sasa huyo mume wangu.
Eh.
Alafu aanze tu kukupiga piga mkwalo, sijui akuumiza, sijui nini. Maana yake anajua kabisa wewe akikuumiza wewe, mimi nawaka moto. Yaani yule hata akinifumania hivi anabaki kulia tu, maana ananipenda, hawezi kuniacha mimi. Wewe kuwa huru tu.
Wewe umemwekea dawa. Wanaume ndio hivyo kweli tupo hivyo.
Wivu tu, mimi hata sijamwekea dawa. Nimwekea dawa nini bwana?
Alo hivyo unaua. Kwa hiyo ndio hivyo baby. Naomba upumzike kidogo basi, naomba nifike hapo nje mara moja.
Basi fanya haraka, mimi nimsindikize niende zangu nyumbani.
Hata sikawi. Dakika chache tu. Samahani kidogo lakini.
Haya, uwahi.
Baby. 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 Ah, baby acha utani bwana. Acha utani wewe. Ah, baby. Baby. Hey. Baby. Baby. Eh. Ah. Baby. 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 Ah. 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 Rafiki yangu gani saidia. Anificha siri mimi jamani. Jamani. Amekufa. Tafanyaje jamani mimi hapa? Blaza. Mimi mkorofi.
Sio umenielewa? Sikiliza, ukorofi wako mimi unisaidie kitu. Mimi nakupa kama onyo tu.
Tazinguana mwanangu. Mimi mwenyewe mimi mtata na mimi mwenyewe mtata blaza. Mimi mtata.
Sikiliza, sikiliza. Mimi ninachokwambia yule ni mke wangu mimi, sawa?
Oh, nisikilize.
Yule ni mke wangu mimi. Sio umenielewa vizuri?
Wewe mke wako mbaya, mimi namfikisha wapi, nampeleka wapi mimi yule mke wako mwenyewe yule?
Sawa, mbaya lakini ni mke wangu mimi mzee.
Ya blaza. Tunazinguana mwanangu, tunazinguana mwanangu.
Sikiliza, ubaya wa mke wangu naujua mimi baba.
Hivyo unajua mimi nilikotoka, unajua nilikotoka mimi?
Umenielewa?
Unajua mimi nilikotokea mimi?
Kwa hiyo angalia sana mzee. Mimi nakuwa kama onyo tu.
Blaza.
Si unanielewa vizuri?
Angalia sana una. Angalia unachokisema.
Nakupa kama onyo. Sawa?
Tutakorofishana hapa.
Jomba mjini hapa.
Tutagombana blaza. Unakujua?
Sikiliza.
Oh, blaza.
Sikiliza mzee. Mke wangu nimemtoa mbali sana.
Mimi kumtoa mbali si wapi mimi hapa mambo hayanihusu.
Mke wangu nampenda baba.
Sawa, mimi mambo hayanihusu hayo.
Si unanielewa? Utanitafuta mzee.
Hebu achana mimi nishakukatalia.
Mimi mke wangu nampenda baba. Awe mbaya, awe mzuri, lakini uzuri wake naujua. Naujua mimi.
Sawa.
Ila sawa, haina noma.
Ila angalia sio kila mtu atembea
Wewe nichukulia mimi bwege, mimi ndio Shinaida baba.
na mimi ndio jeda.
Haina noma, tutaonana tu.